Nianze kuleta utambulisho na nitaanza kuwatambulisha walimu wenzangu. Nani atanitafsiria hapa please? Naomba tuinterpret. Nitaanza kuwatambulisha walimu tafadhali.
These are our teachers of this college.
Asante sana. Alafu niinue sasa darasa la mwaka wa tatu.
The third year class,
Haya, asante. Mwaka wa tatu, naomba mketi. Niwainue mwaka wa pili tafadhali.
second year class,
Asante mwaka wa pili. Niwainue mwaka wa kwanza.
first year class, diploma first year,
Niwainue wale watu mahiri, walimu wa huduma ya mtoto tafadhali, naomba wasimame.
children minister teachers,
Asante. Niwainue wafanyakazi ambao sio wanachuo.
the staffs of this college who are not teachers,
Asante sana. Niinue uongozi wa chuo tafadhali, serikali ya chuo, rais na watu wako.
school government leaders, school government leaders.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Naomba mketi.
You might get seated.
Baada ya hapo, mimi naomba nifungue nimlete Mchungaji Douglas, meneja shughuli wa pale makao makuu, aje watambulishe wageni wetu. Karibu sana. Huyu alikuwa mkuu wa chuo hapa.
It is now my honor to invite the previous head of college principal of this college from PAG headquarters in Dodoma. Wow, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Amen. Kabla sijamruhusu mgeni kutuletea neno la Mungu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nina furaha kubwa sana leo kusimama hapa nyumbani tena, na namshukuru Mungu sana na kumpongeza mkuu wetu wa chuo na mkurugenzi wetu mkuu wa idara ya elimu pamoja na timu nzima ya walimu. Hongereni sana kwa kazi nzuri iliyotukuka na inayompa Mungu utukufu. Ilikuwa ndoto siku moja tukiwa na wachoraji tukisema ukumbi wetu wa Chapel utakaa hapa kuelekea hivi,
It was like a dream when we sit here together to dream that this place can be a chapel.
lakini leo kama naota, lakini ni kweli imekuwa vile.
But today it is like a dream, but it is true.
Hongereni sana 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 kwa kazi nzuri.
Much congratulations for this work.
Na nimefuatana na timu ya wageni kutoka Marekani.
I have accompanied the team from USA.
Wamekuwa marafiki wa chuo hiki toka mwaka 2016.
They have been our friends of this college since 2016.
Wakati tunachimba msingi wa lile ghorofa walipiga picha tukiwa pale chini
When we were laying the foundation of the, we call this Victorious Dormitory, they took pictures there.
dormitory, na yote yaliyotokea hapa wamekuwa mashahidi kila mwaka Mungu anapozidi kukibariki chuo hiki.
Those events taking place here, they have been fair, they have been very famous with them.
Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you indeed.
Nimefuatana na mke wangu Mchungaji Vumilia.
I have accompanied with my wife, Vumilia.
Tunaweza tukakaa.
We may get seated now.
Welcome Bishop, God bless you.
This is the day that the Lord has made.
Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya.
Let's put our hands together and rejoice and be glad about it.
Hebu tuweke mikono yetu pamoja na kumtukuza na kumtukuza.
Come on, bless the name of the Lord.
Libariki jina la Bwana Mungu wetu.
Bless the name of the Lord.
Hebu libariki
Last year this time,
Tulikuwa hapa kwenye chuo hiki mwaka jana majira kama haya haya,
while the chapel was under construction.
na ukumbi huu ulikuwa bado uko kwenye ujenzi, ulikuwa haujapauliwa,
It is an honor to see the finished work.
na ni heshima ya pekee kuona kazi hii ikiwa imekamilika.
And we're so proud of all of the improvements
Na tunajivunia sana maendeleo yote yanayoendelea kutokea hapa chuoni na ukuaji wa chuo hiki.
and the growth of this Bible college. And I'm so glad that each of you are here,
Na ninashukuru Mungu kwamba miongoni mwenu mlioko hapa,
because God has called you to be next
na kwa sababu Mungu amewaita ninyi
to lead revival in the church today.
ili muweze kuongoza uamsho wa kanisa leo,
His anointing is upon you,
na upako huo uko juu ya maisha yenu,
and he's called you to complete and to do a good work.
na amewaita ninyi kuikamilisha na kuijenga kazi nzuri.
Let's go to the Word of God.
Na twende kwenye neno.
I bring you greetings from the USA.
Na ninawaletea salamu kutoka Marekani,
And on behalf of my team and I,
na kwa niaba ya timu yangu pamoja na mimi tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo,
we greet you in Jesus' name, and we're excited to be here with you.
na tunashukuru Mungu sana.
Isaiah 6, verse 1.
Na tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 6,
Isaiah 6
Isaya sura ya 6 mstari wa kwanza,
and 1. And I may read a few other verses.
na nitasoma baadhi ya mistari mahali hapo.
It reads, in the year that King Uzziah died,
Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
I saw also
na nilimuona
the Lord sitting upon a throne,
Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu.
high and lifted up, and his train filled the temple. The eighth verse says, eighth verse, eighth, number 8.
Mstari wa 8,
Also I heard the voice of the Lord
kisha nikaisikia sauti ya Bwana
saying, whom shall I send?
akisema, mimi
Father, I pray the words of my mouth
Baba, naliombea neno katika kinywa changu, na kwamba tafakari ya moyo wangu iweze kukubalika mbele ya macho yako,
and the meditation of my heart be acceptable in my sight, thy sight. O Lord, our strength and our Redeemer.
Bwana Mungu wetu, nguvu yetu na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
I want to speak from the thought,
Ninatamani kuzungumza
what else do you see?
kwamba unaona kitu gani?
What else do you see?
Unaona kitu gani kingine?
The call of God upon our life
Unajua wito wa Mungu juu ya maisha yetu
is a very sacred and anointed call.
na ni tofauti sana na ule na yale mafuta tuliyopakwa katika wito.
When the Lord calls you to preach the gospel,
Mungu anapokuita wewe kuhubiri Injili,
there is a great significance to your calling.
na ni kwamba kuna jambo la kipekee sana kwenye wito wako.
However, with the call of God,
Lakini pamoja na wito wa Bwana,
there are still challenges and oppositions that one faces.
lakini bado kuna vikwazo na changamoto ambazo watu hukutana nazo.
There are situations that happen personally.
Lakini wakati mwingine kuna matukio yanatokea na kuyabana maisha yetu, na wakati mwingine kuna changamoto za kiuchumi,
There are financial difficulties. There are problems that we have going on in the family.
na wakati mwingine kuna matatizo tunayopitia kwenye familia zetu.
But despite the personal challenges,
Lakini bila kujali changamoto binafsi unazopitia,
our focus must be carried out. Our focus must be upon carrying out the call of God.
lakini lazima mwelekeo wetu uwe ulenge kulibeba kusudi la Mungu kwenye maisha yetu.
I honor each and every one of you today,
Na asubuhi ya leo ninamheshimu kila mmoja wenu
because not only have you answered the call of God,
kwa sababu wote mmeuitikia wito wa Bwana
but you are here to be equipped
na mko hapa kwa ajili ya kuandaliwa
to be effective in carrying out the work of God.
ili muwe na ufanisi katika kuibeba kazi ya Mungu.
For the Bible says, steady to show thyself approved.
Na
Steady to show thyself approved.
kwamba Biblia inasema simama imara kama mtu uliyethibitika,
A workman need not be ashamed,
mtu ambaye hupaswi kuona haya au kuaibisha,
but rightly dividing the word of truth.
bali ukilinena neno la Mungu kwa busara na ufanisi.
And we rightly divide the word of truth
Na tunaona katika neno la Mungu pale habari ya kweli,
by sitting in class and learning more about the Word of God.
na tunakaa darasani na tunajifunza kweli za kimungu pale darasani.
However, as we come to our text today,
Lakini tunaporudi kwenye andiko tulilosoma leo,
we find a unique situation
na tunakikuta kisa cha pekee,
where God used a vision of a death
na tunamwona Mungu akitumia maono ya kifo
to initiate a call of a prophet
kuanzisha wito wa nabii ndani yake
to be commissioned to do the work of the Lord.
ili aweze kutumwa kufanya kazi ya Bwana.
The Bible said that in the year that King Uzziah died,
Na Biblia inasema katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia,
I saw also.
nilimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi.
There are times when transitions come in our life
Unajua kuna wakati ambako nyakati vipindi vya mabadiliko hutokea kwenye maisha yetu,
that our view becomes clouded by trouble.
kwa sababu mtazamo wetu unaanza kusongwa na majaribu,
And sometimes instead of seeing the Lord,
na badala ya kumwona Bwana
we focus on the problems that surround us.
tunaanza kuangalia yale matatizo yanayotukabili.
But in this scripture,
Lakini katika andiko hili,
when King Uzziah died,
baada ya mfalme Uzia kufa,
Isaiah said, I saw also the Lord.
lakini Isaya anasema pamoja na kwamba mfalme amekufa, yeye alimwona Bwana.
He did not just see the death of a friend.
Yeye hakuona kifo cha Uzia,
He did not just see a death of a family member.
wala hakuona kifo cha ndugu kwenye familia,
But he saw the Lord in the midst of the transition.
lakini yeye alimwona Bwana ndani ya yale mabadiliko.
And that's what you have to do, men and women of God.
Na hicho ndicho ambacho kinapaswa kutokea kwenye maisha yako mtu,
You've got to learn that when you're standing in the midst of the fire,
kwamba wewe unaposimama katikati ya moto
that you don't just see the fire, but you got to see the Lord of the fire.
usione moto, lazima umuone Bwana nje ya moto.
You got to see who's in control of the situation.
Lazima ufahamu ni nani anatawala yale mazingira yote.
So now in verse 1,
Kwa hiyo katika mstari wa kwanza
it mentions the death of King Uzziah.
anapozungumza kifo cha mfalme Uzia,
He was the 10th king of Judah,
alikuwa ni mfalme wa Yuda
and he was a very godly man.
na alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa ni mtu mashuhuri sana
He was highly influenced by the prophet Zechariah.
kwa mfalme, kwa nabii Isaya.
And unlike many of the other kings,
Na kama walivyokuwa wafalme wengine,
he never totally departed from the worship of the true God.
yeye hakuondoka kwenye kweli ya Mungu kwenye maisha yake, na chini ya uongozi wake,
Under his influence, the southern kingdom attained power.
na kwamba mfalme
The southern kingdom obtained power,
na mfalme wa saba aliyeingia kwenye ufalme
wealth, and success.
akaingia na kutawala,
Unlike any it had enjoyed since the days of Solomon.
na kama walivyokuwa wengine, na kwamba
Unlike the many blessings that they enjoyed since the days of Solomon.
tofauti na baraka zingine walizokuwa wamenufaika wakati wa ufalme wa wafalme waliopita,
So here we find that while Uzziah was a good king,
huyu mfalme Uzia akiwa mfalme mzuri
he made the mistake of stepping into disobedience.
akaingia kwenye kosa la kuingia kwenye kukosa utiifu,
Because a king is not called to carry out a priestly function.
kwa sababu mfalme hakuruhusiwa kufanya kazi za kikuhani.
But Uzziah took on a priestly function
Na sasa tunaona mfalme Uzia akaingia kufanya shughuli za kikuhani
by finding himself disobeying the Lord,
na akajikuta ameingia kwenye jambo la kumkosea Mungu,
by handling the incense in the temple.
kwa sababu alifukiza uvumba ndani ya hekalu,
And as a result of his disobedience,
na matokeo ya kutokutii kwake
Uzziah died.
Uzia akafa.
So now when Uzziah dies,
Na baada ya Uzia kufa,
the text says Isaiah has a vision.
na sasa tunaona andiko linamzungumzia Isaya,
And he sees the Lord high and lifted up.
na anamuona Bwana akiwa ameketi kwenye kiti cha enzi na akiwa ameinuliwa juu.
Now, if we look carefully at the scripture,
Na tukiangalia kwa makini kwenye andiko hili,
we could determine that before Uzziah died,
na tungeweza kufahamu ya kwamba kabla Uzia hajafa,
That maybe Uzziah was preventing Isaiah from seeing the Lord.
Huenda Uzia alikuwa anamzuia Isaya kumwona Mungu.
Because sometimes man can get so focused
Na unajua wakati mwingine watu wanaweza wakachukua usikivu wetu badala ya usikivu wetu kuwa kwa Mungu,
on the influence and the authority of another man
kwa sababu ya ule ubaba na hali ya umuhimu wao kwenye maisha yetu.
that they take their eyes off God.
Na unakuta watu wanaondoa macho yao kwa Mungu yanakuwa kwa wanadamu,
And they begin to make an idol out of men.
na wanaanza kuweka macho yao kwenye sanamu na vitu vingine,
But God is a jealous God.
na kwamba Mungu anahusika na sisi,
And he will not have any gods before him.
na yeye hawezi kuruhusu Mungu mwingine badala yake.
And so there are times when he will remove our distractions
Na kwa sababu Mungu, kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaweza akaviondoa vitu vinavyoondoa usikivu wetu kwa Mungu,
so that we can see him seated on the throne.
na tunaona ili kwamba sisi tuweze kumwona akiwa amekaa kwenye kiti cha enzi.
So the question today is, what did Isaiah see?
Na swali letu leo ni nini Isaya alikiona?
Number one, he saw God's position.
Na tunaona kwanza aliona nafasi ya Mungu,
Isaiah saw God in his sovereignty.
kwamba Mungu alimuona Mungu kwenye utukufu wake.
An earthly king may have died,
Na mara mfalme alipokuwa amekufa,
but the Lord still reigns.
bado Mungu alikuwa anatawala pamoja na kwamba mfalme alikuwa amekufa.
And while people who may influence your life,
Na unaweza ukakuta watu walio mashuhuri kwenye maisha yako,
and while people who may influence your ministry
huenda watu waliokuhamasisha kwenye huduma wanaweza kuja na kuondoka,
may come and go, the Lord reigns supreme forever.
lakini Mungu atadumu milele.
So while we appreciate our teachers,
Kwa hiyo ni vizuri kutambua thamani ya walimu wetu,
we still put all our focus on our God,
lakini bado tunaweka mwelekeo wetu kwa Mungu aliyetuita,
because our God will never leave us or forsake us.
kwa sababu Mungu hatatuacha wala hata tusahau sisi,
But he is a present help in the time of trouble.
kwa sababu yeye uwepo wake waweza kutokea hata wakati wa mateso.
So Isaiah saw God's position.
Kwa hiyo tunamwona Isaya aliiona nafasi ya Mungu kwenye maisha,
He saw the Lord in all his glory.
akamwona Mungu katika utukufu wake.
But not only did he see his position,
Wala sio tu kwamba aliona nafasi yake,
but he saw God's personality.
lakini aliona ile hali ya Mungu.
The angelic beings in the temple,
Na alipokuwa hekaluni
in Isaiah's vision,
katika maono ya Isaya,
were saying, holy,
akaona wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu.
holy, holy. In other words, when they were referencing God,
Na kwa lugha nyingine alikuwa anamrejea Mungu
they were referencing him in the epitome of his holiness.
kwamba alikuwa wanauonesha utakatifu wa Mungu.
So if you want to identify who God is,
Kama unataka kutambua Mungu ni nani,
just say God is holy.
sema tu Mungu ni mtakatifu.
The personality of God is holy.
Tabia ya Mungu ni utakatifu.
We must reference God in his holiness.
Lazima tumheshimu Mungu katika utakatifu wake.
We must preach the word of holiness
Lazima tuhubiri neno la utakatifu,
because our God is holy.
kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu.
So you'll note that not only did they see him in his personality,
Na kitu kingine ambacho walikiona katika hali yake Mungu,
but they also saw God's presence.
lakini bado aliuona uwepo wa Mungu pia.
We are told that as the angels were saying holy,
Wakati wale malaika walipokuwa wanasema mtakatifu,
that the house was filled with the smoke of God.
kwamba ile nyumba ikajazwa na moshi wa utukufu wa Bwana,
It was filled with the glory of God.
ilijazwa na utukufu wa Mungu.
And so much that the presence of God was evident in the place.
Kwa hiyo ina maana utukufu wa Mungu ulikuwa kila mahali kwenye nyumba ile.
And can I tell you something, preachers, today?
Naomba niwaambie kitu cha pekee siku ya leo.
It's good to be educated.
Ni vizuri kuwa wasomi,
It's good to have knowledge.
ni vizuri kuwa na elimu,
It's good to know what you're talking about.
ni vizuri kufahamu unachokisema,
But all of that has to be backed up
lakini kitu ambacho kinapaswa kuwa cha muhimu,
by having the power of the Holy Ghost.
unapokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu,
Because there's no need in having all of this knowledge
kwamba haitakuwa na maana nikiwa na elimu zote hizi
when you don't have the power to demonstrate what you know.
halafu ukiwa hauna nguvu ya kufanya yale unayofahamu.
And there's a revival going on in Mwanza right now.
Na hivi sasa uamsho unaendelea Mwanza,
And God is ready to bring in his harvest.
na Mungu yuko tayari kuleta mavuno yake.
To cast out devils,
na kukemea mapepo
and to be worship leaders.
na kufanya yanayopaswa kuwezekana kufanyika.
Call for the presence of God.
Tuite uwepo wa Bwana.
So the house was filled with smoke.
Kwa hiyo nyumba ilikuwa imejazwa na utukufu,
For the Bible said that the train
kwa sababu Biblia inasema
filled every space
kwamba ule utukufu ulijaza kila eneo katika hekalu.
in the temple. But what is unique here
Lakini nini ni cha pekee hapa?
is that when Isaiah discovered the personality
Ni pale Isaya alipogundua ile hali ya Mungu na uwepo wa Mungu,
and the presence of God, he did not just feel it,
hakuhisi tu,
but the presence transformed him.
lakini ule uwepo ulimgeuza na kumbadilisha yeye, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says that he began to sense his own condition.
na akaanza kugundua hali yake ya zamani.
When Isaiah saw the Lord,
Maana Isaya alipomwona Bwana akagundua na kusema
he instantly realized that there was problems within his own heart.
kwamba aligundua kuna matatizo ndani yake,
And that is what happened when you get close to God.
na hichi ndicho kinachotokea tukiwa karibu na Mungu.
The closer you get to God, the more of him you discover that you need.
Kadri unavyomsogelea Mungu ndivyo utakavyojigundua unachokihitaji zaidi.
You are not just preaching to the people.
Wewe hahubiri watu tu,
You're preaching first to yourself.
lazima ujihubiri wewe kwanza.
We're not just trying to get the people delivered.
Haupaswi kuwakomboa watu tu,
We need to be first delivered yourself.
lazima wewe mwenyewe kwanza ukombolewe.
We're not just here to get the people cleansed,
Wala hatuwaiti watu watakaswe, lazima wewe mwenyewe uwe umesafishwa.
but you must be cleansed yourself. So when you are in the presence of the Lord,
Kwa hiyo unapokuwa katika uwepo wa Bwana,
when you see the glory of God,
unapoona utukufu wa Bwana,
the glory of God should transform your life.
uwepo wa Bwana utayageuza maisha yako, kwa sababu katika maandiko haya haya
Because in this particular text, you'll note that in the first 5 chapters,
kwamba katika zile sura 5 za mwanzo,
Isaiah keeps giving woe to the people.
na unafahamu hata Isaya alikuwa anawaonya watu,
He's giving warning to everybody else.
alikuwa anatoa maonyo kwa watu mbalimbali, lakini kwenye sura ya 6 akiwa kwenye uwepo wa Bwana,
But in chapter 6, in the presence of God, he's not saying woe to them or woe to them.
wala haanzi kuambia wale na kuambia wale, anaanza kusema ole wangu mimi,
But he's saying, woe is me. I am undone,
kwamba mimi ni mwovu
and I dwell amongst a people
na nimekuwa miongoni mwa watu wengi ambao sio watu safi.
that are undone. And the Bible says that Isaiah went through a cleansing
Na Biblia inasema kwamba Isaya akapitia utakaso,
because an angel took a coal from the altar
kwa sababu akapata kaa la moto kutoka madhabahuni na ikamtakasa kinywa chake,
and placed it on his lips. Because men and women of God,
kwa sababu watu, wanawake na wanaume wa Mungu,
you cannot preach without the fire of God.
hatuwezi kuhubiri bila moto wa Bwana,
You cannot preach without the presence of God.
hatuwezi kuhubiri bila uwepo wa Bwana,
You cannot preach without the power of God.
hatuwezi kuhubiri bila nguvu ya Bwana.
So when Isaiah saw the Lord,
Kwa hiyo Isaya alipomwona Bwana
that's when he saw himself.
ndipo alipojiona mwenyewe.
And while you're in this Bible college, you need to spend time seeing the Lord.
Na ulipokuja hapa chuoni, lazima utumie muda kumwona Bwana, maana utakapomwona Bwana
Because when you see God, that's when God will show you yourself.
na ndipo Mungu atakapokuonesha wewe ukoje.
It is in Matthew chapter 16. In Matthew 16,
Katika Mathayo 16,
where Jesus asked his disciples,
Yesu alipowauliza wanafunzi wake, watu wanasema mimi ni nani?
who do men say that I am? They said, some say you are a prophet.
Wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji.
Some say you are John the Baptist. He said, but who do you say that I am?
Akawauliza, nyie mnasema mimi ni nani?
And Peter said, thou art the Christ,
Na Petro akamjibu akamwambia, wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
the Son of the living God. And Jesus said, flesh and blood
Na Yesu akamwambia, damu na nyama havijakufunulia haya,
has not revealed this unto you, but because you have a relationship with my Father,
lakini ni kwa sababu una mahusiano na Baba yangu.
my Father has revealed to you
Baba yangu amekufunulia mimi ni nani,
who I am. So the closer you get to God,
kwamba katika
the closer you get to God, the closer he gets to you.
kadri unavyomkaribia Mungu ndivyo anavyokukaribia wewe.
If you draw unto the Lord, the Lord will draw nigh unto you.
Kadri unavyojisogeza kwa Bwana,
His own condition
Alipogundua hali yake
and is cleansed from his own faults,
na akiwa ametakaswa kwenye makosa yake, sasa
now the triune Godhead
na kwamba hapa kuna mtihani wa Mungu, analeta swali,
posed the question, whom shall we send?
nani ni mtume?
And who shall go for us?
Nani ataenda kwa niaba yetu?
After Isaiah had been cleansed,
Mara baada ya Isaya kutakaswa,
now he feels the call of God.
sasa anaona wito wa Bwana
And he says, here I am.
na anasema, mimi hapa nipo, nitume mimi Bwana.
Send me, I'll go. And that's why you're here today.
Na ndio maana uko hapa leo, kama Isaya ulishaitikia wito wa Bwana, ulishasema Bwana, niko hapa, nitume Bwana, nitaenda.
Because like Isaiah, you responded to the call of God. You said, Lord, here I am. Send me, I'll go. But the Lord told me to tell you, before you go, you need an upper room experience.
Bwana ameniambia nikwambie, kabla hujaenda unapaswa kupata uzoefu wa chumba cha juu.
For the Bible said in Acts 2 that when the day of Pentecost was come,
Maana Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume kwamba ile siku ya Pentekoste ilipofika, walikuwa mahali pamoja, walikuwa na nia moja, na ghafla ikaja sauti ya uvumi wa upepo mkubwa ukajaza ile nyumba, na wote wakajazwa na Roho Mtakatifu na wakaanza kunena kwa lugha nyingine.
they were in one place, they were with one accord, and suddenly there came a sound of a rushing mighty wind that filled the house, and they were all filled with the Holy Ghost and began to speak in other tongues. Say, Lord, fill me again.
Sema, Bwana nijaze tena.
Say, Lord, fill me again.
Sema Bwana nijaze tena.
Say, Lord, fill me again.
Sema nataka zaidi.
Stand on your feet.
Naomba usimame.
We are here today
Tuko hapa leo
because the call of God
kwa sababu ya wito wa Mungu.
is not to be taken lightly.
Hatupaswi kuchukua kiurahisi rahisi.
Because when one is called of God,
Kila mtu aliyeitwa na Mungu
they need to set aside the time
lazima watenge muda
to be taught and equipped
wafundishwe na kuandaliwa
to be effective in ministry.
kuwa na ufanisi kwenye huduma.
I got saved at the altar.
Na
I gave my life to the Lord at the altar.
mimi nilitoa maisha yangu kwa Bwana madhabahuni,
I have been delivered at the altar.
na nilifunguliwa kwenye madhabahu,
I was called of God at the altar.
na niliitwa na Bwana madhabahuni,
But that did not exempt me
na hiyo halikunitenga,
from going through a season of training
halikuniondoa kwenye vipindi vya kupita kufunzwa na kuandaliwa na kufanya maendeleo kadhaa ndani ya maisha yangu.
and development. Because one of the most dangerous things
Na moja ya muda wenye maumivu sana
is for one to have a zeal
ni pale mtu anapokuwa na shauku lakini hana ufahamu
and have no knowledge. They have the passion
kwamba una mzigo
to be the apostle, prophet, and evangelist.
kuwa labda nabii, mwalimu na mwinjilisti, kwamba wana msukumo kuwa walimu na wachungaji,
They have the passion to be the pastor, teacher. But they have not been taught.
lakini hawajafunzwa,
They have not been equipped on how to handle the Word of God.
hawajaandaliwa jinsi ya kulitamka neno la Mungu.
So I appreciate my days in college
Mimi ninaheshimu sana ule muda niliokaa chuoni,
when I sat under the tutelage of great instructors.
nilipokaa miguuni pa walimu muhimu,
So my thought process about the Word of God
wakaanza kuniandaa jinsi ya kulichakata neno la Mungu.
could be challenged,
Ingelikuwa ni changamoto na ingekuwa ni hali ambayo ingeweza kuleta ugumu,
could be sharpened. Because what we must understand about the Word of God
kwa sababu unajua watu wengi wasiolielewa kuhusu neno la Mungu,
is just because you see it the way you see it,
kwa sababu unaona unavyoona kwa kupitia kioo chako,
through your lens, there are others who look at the same scripture
kwa sababu wako watu wanaoangalia andiko lile lile wanaangalia kwa jicho lingine, lakini ni Roho Mtakatifu
through another lens. But it is the Holy Spirit that helped all of us to understand
ambaye anatusaidia sisi sote kuelewa kutokea kwenye mtazamo wa kimungu.
from the view of God. So while you are training here,
Kwa hiyo ukiwa mahali hapa,
take in everything that you can. Take in everything that you can
pata chochote unachoweza kukipata ukiwa hapa chuo, ili uwe umeandaliwa,
so that you can be prepared to not just be the next pastor,
sio tu kuwa mchungaji anayefuata kwenye kanisa.
but the next revivalist
Lazima uwe mtu mwana uamsho anayefuata
that will lead this end-time revival.
ambao ataweza Tanzania
and bring souls to Jesus Christ.
na kuleta roho nyingi kwa Yesu Kristo.
I commend the Assembly of God
Mimi ninaliheshimu sana kanisa la Tanzania la Assemblies of God
that they urge their leaders and pastors
kwamba viongozi wao na wachungaji wao wote
to come and get a diploma
kwamba lazima waende chuoni kupata diploma
so that they would have the credibility
ili kwamba wawe wawajibike,
to stand and rightly divide the word of truth.
ili kwamba walinene neno la Mungu kwa ufasaha,
So although it might be rigorous, although it may be hard,
na kwamba isiwe ngumu sana
although it may be challenging,
au iwe jambo la kukupa ugumu sana,
by the time you graduate,
lakini nakuombea wakati unapohitimu
you will be ready to step out on the big stage
kwamba uwe na uwezo wa kuingia kwenye miji mikubwa
and represent the gospel of Jesus Christ,
na kuiwasilisha injili ya Yesu Kristo
which is the power of God unto salvation.
ambayo ni nguvu ya Mungu ya kuokoa.
So today, I want all of you to come.
Kwa hiyo leo nawaomba nyote mje hapa mbele.
Join me at the altar.
Naomba muungane na mimi hapa madhabahuni. Simame vizuri na kwa mstari wa kwanza, wa pili vizuri. Na mbele kwa nafasi kidogo. Pita.
God has called
Mungu amewaita
every person in this room
kila mtu kwenye chumba hiki
to be a world changer.
kuwa mgeuza ulimwengu.
Your call is not just to Africa,
Wito wako sio kwa ajili ya Afrika tu.
but your call is to wherever God will take you in the world.
Mungu ametuita mahali popote atakapotaka kutupeleka.
Are you ready to go?
Je, uko tayari kwenda?
Even if God tells you to move out of your comfort zone
Hata kama Mungu akikutaka uondoke kwenye maeneo uliyozoea kuwa na raha
and he sends you to places that you did not sign up for.
na kukupeleka mahali ambapo haujawahi kusaini,
It will not always be a big church.
inaweza isiwe tu kanisa kubwa.
But sometimes they'll send you to a small place
Wakati mwingine unaweza kupelekwa mahali padogo
and expect you to build it up.
na wakikutegemea wewe, Mungu akikutegemea upajenge wewe.
You ought to treat the small place
Haupaswi kuota ndoto ndogo,
just like you would the big place.
na kama ambavyo Bwana anakupeleka mahali pakubwa.
Because little is much when God is in it.
Unajua kidogo ni kikubwa kama Mungu akiwa mahali hapo.
And if you are devoted
Na kama umejitoa na kwa uaminifu,
and faithful, God will raise you up
Mungu atakuinua kwamba roho nyingi
that many souls will follow after your ministry
zitaifuata huduma yako
and they'll be saved
na wataokolewa
and come to know Jesus.
na watakuja kumjua Yesu.
I'm going to pray for you today
Na kwenda kukuombea leo
that the activation of the gifts
kwamba Bwana auishe vipawa vyako ndani yako vya Roho Mtakatifu
of the Holy Spirit will begin to stir
ili vianze kuamka tena.
in your soul. Come to you, begin to stir
Usiridhike, Bwana aamshe vipawa vipya.
in your spirit.
Na timu watazunguka kuomba na sisi.
And ask God right now,
Na ninamwomba Mungu sasa akujaze tena, ajaze kinywa chako, ajaze ufahamu wako, ajaze moyo wako, ajaze maisha yako
fill me again. Fill my mouth. Fill my mind. Fill my heart. Fill my life. Give me your fire that I need to grow and become better.
ambao wanapaswa kukua na kubadilika.
I pray, oh God, that you will allow them to deny themselves
Ninaomba Baba kwamba Bwana wasaidie wajione wenyewe na kubeba msalaba wao na kukufuata wewe.
and take up their cross and follow after you. This group
Kundi hili Bwana, kundi hili linakutaka wewe zaidi, linataka nguvu zako zaidi.
wants more, God, wants more of your power. And today I release the anointing of God
Na leo Bwana ninaachilia upako wako
that they will lay hands on the sick
watu wanapoweka mikono juu ya wagonjwa, wanapoweka mikono juu ya
and they shall recover. They will cast out devils.
waweze kukemea mapepo,
They will preach the good news of the gospel.
waweze kuhubiri habari njema za ufalme,
And everywhere they go,
na kila mahali wanapoenda
they will turn the world upside down.
waigeuze dunia miguu juu.
Say, Lord, have your way.
Bwana pasimame sheria ya adui tena.
Send more students.
Bwana leta wanafunzi zaidi, Bwana leta watu zaidi,
Send more people that they
Kila mmoja fungua kinywa chako, jiachie mbele za Bwana. Jiachie mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, omba katika Roho Mtakatifu. Inua mikono yako, jimimine mbele za Bwana. Pumzi ya Bwana inashuka juu yenu kwa upya. Pumzi ya Bwana. Bwana analeta uhai mpya. Bwana anatusamehe hatia zetu. Bwana anatusamehe makosa yetu. Bwana anatupa neema mpya. Bwana anatujaza uweza, mamlaka na utukufu wake. Pokea neema ya Bwana. Pokea neema ya Bwana. Pokea, pokea, pokea. Walimu tushirikiane katika kuombea watumishi wa Bwana. Walimu tushirikiane katika kuombea watumishi wa Bwana. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Kifungo cha adui, kila kifungo cha adui, tukivunja kwa damu ya Yesu Kristo, tukivunja kazi za adui, tukivunja utendaji wa adui, tukivunja utendaji wa adui kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea mafuta mapya, pokea ujazo mpya, pokea vipawa, pokea karama, pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea uwezesho, pokea mafuta mapya, pokea neema ya Bwana. Jimimine roho yako mbele za Bwana. Jimimine, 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 usijizuie, jiachie, jiachie.
Yes.
Fire. Neema ya Bwana, mamlaka ya Bwana, utukufu wa Bwana, neema ya Bwana, ukuu na mamlaka ya Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana. Ikabosha, fire, ikabo baba baba, ikabo sekobosha, ikabo baba baba so, ikabo sabo baba, ikabo saba baba, dabo baba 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 baba, deko baba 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 baba, deko baba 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 baba, deko baba baba baba.
Lift your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift your hands.
Inua mikono yako juu.
Lift your hands.
Inua mikono yako juu.
Say Jesus.
Sema Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu.
Jesus.
Yesu. Nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji Mungu. Nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji zaidi. Nakuhitaji zaidi. Pokea zaidi. Jiachie kwa Bwana kumhitaji.
Nikabusu.
Yesu, Yesu, nakuita kila saa, niwezeshe Mwokozi na kujia, nina haja nawe Yesu, Yesu, nakuita vivyo hivyo